Yes.
Halo?
Naam.
Halo mume wangu.
Naam.
Uko wapi?
Nipo ofisini mke wangu.
Kwani nimefika ofisini kwako haupo?
Eh?
Na sekretari wako anasema hujafika kazini toka asubuhi. Brighton, uko wapi?
Nipo maeneo.
Babe, unaendaje?
Yes. Kuna emergency imetokea. Sawa.
Mbona haraka hiyo?
Nakwambia kuna emergency imetokea. Nitakupigia simu. Sawa?
Sawa.
Yeah. Nitakupigia simu alafu mshike hizo. Nitakupigia baadaye. Sawa?
Sawa, urudi basi.
Haya. Mama yangu, mbona kama leo kishanuka? Sijui itakuwaje, ila nishindi huyu, na hapa inabidi nimchezeshe kama Messi faster faster. Nikimpandisha goli la juu, nikamshusha la chini, nikimleta hapo kati, kashatulia huyu. Ngoja sasa. Wife. Wife. Sasa kwa kuna sababu gani wewe kwenda ofisini bila kunipa taarifa? Ulitakiwa unipigie simu kwanza ili ujue nipo au sipo.
He? Jamani. Ina maana leo imefikia hatua mimi kuja ofisini kwako mpaka nitoe taarifa Brighton?
Hapana, sio hivyo mke wangu. Namaanisha kwamba ulitakiwa unipigie simu kwanza kabla ya kwenda ili ujue nipo au sipo.
Sawa. Na mbona sekretari wako ameniambia toka asubuhi hujafika kazini? Ulikuwa wapi Brighton? Ulitoka nyumbani uliniaga vizuri mke wangu naenda kazini. Ulikuwa wapi Brighton?
Wife, kazini nilifika, lakini wakati nafika secretary bado alikuwa hajaja, na wakati pia natoka secretary hajafika bado. Kwa hiyo ni haki yake aseme sikuwepo.
Hujanijibu swali langu bado. Ulikuwa wapi? Au umeshaanza kufanya mambo yako ya siri bila kunishirikisha mimi?
Oh, come on wife, you can't be serious. Tangu lini umeanza kunihisi vibaya? Eh? Hebu mwepushe shetani apite. You know I love you so much, babe. Listen Clara, wewe ni mke wangu na utabaki kuwa mke wangu tu, na kwa jinsi ninavyokupenda nawezaje kufanya mambo ya siri bila kukushirikisha mke wangu mzuri? Nakupenda sana. Eh? Wife. Wife, usininunie basi, niangalie basi, nisikize basi. Listen, unajua nakupenda sana. Nisikie, hebu niangalie kwanza. Alafu wewe ni mzuri, umeelewa? Na kwa jinsi mimi ninavyokupenda wewe, siwezi kufanya jambo lolote bila kushirikisha mke wangu. Na katu wala sikudanganyi, siwezi nikakudanganya kwa kitu chochote kile. Unanisikia mke wangu? Yaani wewe ni wa kwangu peke yangu. Na mimi nina imani kwako, niko peke yangu. Wewe usininunie nunie basi.
Unaniboa.
Basi Aisha na watoto wangu. Sio mimi ninavyokupenda mama.
Sijui nakupenda. Penda sana.
Usirudie tena tafadhali.
Haki ya Mungu.
Ukirudia
Sirudi.
sawa, nimekuelewa. Hamna shida.
Sawa. Haya mke wangu. Basi mimi ngoja niende ndani nikaoge.
Alafu Brighton, mbona asubuhi ulivaa shati? Hii shati umetoa wapi? Umetoa wapi t-shirt?
Hizi za ofisini mke wangu.
Za ofisini eh?
Ndio.
Za ofisini. Brighton.
Sasa mambo gani hayo tena mke wangu?
Nifanye mtoto mdogo sana eh?
Mke wangu unanyonga.
Na nyonga, unanichukuliaje mimi wewe? Kwa nini unanidanganya?
Za ofisini mke wangu hizi.
Ofisini wapi? Mbona sijai kuona shati kama hizi pale ofisini kwako? Toka lini kwanza ukaona hizi shati pale ofisini kwako?
Mke wangu utaua.
Nitaua. Bado sijakuua vizuri.
Mwanamke ananyonga kaa Jet Li. Usalama huku chumbani leo kweli?
Chini ya jua, chini ya jua,
We Siti.
chini ya jua, chini ya jua, chini ya jua, kuna mambo mengi.
Siti. We Siti. Siti.
Chini ya jua, usaliti mwingi. Chini ya jua.
Vipi wifi yangu? Unaumwa?
Hapana wifi, siumwi.
Mbona sasa unatapika?
Mi niko sawa, siumwi.
Unako unachokisema?
Ndiyo wifi, nafikiri tu ni hali ya hewa.
Eh.
Ndiyo.
Sawa basi twende ndani.
Sawa.
We Salma upo?
Shoga yangu mie huyo, karibu.
Asante shoga yangu.
Karibu, karibu.
Asante.
Ngoja nimalizie huyu dada.
Haya.
Dada tayari, karibu tena.
Asante, nashukuru.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Karibu sana shoga yangu.
Asante shoga yangu.
Ehe, una habari gani leo?
Shoga yangu Salma, nimeamua kufuata huku huku ofisini kwako, maana nikikusubiri nyumbani kwako wewe kurudi sio saizi, na pale nyumbani kwangu ule mbabangu si unamjua mwenyewe.
Namjua mume wako alivyokuwa mtata. Simpendi yule alivyonitimua siku ile.
Yaani shoga yangu, kwanza hata sijajia hayo shoga yangu. Lile swala ulionielekeza siku ile kwenda kwa mganga, shoga yangu, nilienda.
Ulipaonaje?
Panatisha. Baba yule sio mtu wa polepole.
We.
Alinipa masharti dada, nikachukue nguo ya mwanaume wangu ya ndani tena aliotoka kuivaa ile ya moto moto nimpelekee.
We.
Lakini shoga yangu nilishindwa, nikarudi kule kwa mganga, akaniambiaje hilo swala nimwachie atalifanya mwenyewe. Nikasema haya ndio mambo hayo nilikuwa nayataka. Shoga yangu si akaenda nyumbani, kafika kule swala sijui limemshinda, karudi. Sijui mwenyewe alikutana na nini.
Ina maana akashindwa kazi.
Niliporudi tena pale mganga akaniambiaje, mume wako kuna kinga anaivaa.
Mume wako ana kacha anaivaa mkononi, ambayo hiyo kacha ndiyo kinga. Yaani mtu yoyote anayedhamiria kufanya ubaya kwa baba yule, kitakachomkuta ni siri yake.
We. Kwa hiyo ina maana huyo mganga ameshindwa kazi au?
Hajashindwa kazi. Ila alichonijibu ni kwamba nifanye ninavyofanya juu chini, niibe ile kacha nimpelekee. Mimi baba nikatoka nikarudi. Nimerudi pale nikaiba ile kacha. Vizuri, nimemsubiri baba yule kaenda kuoga, nikaiba. Karudi kajiandaa, kaondoka, kaiacha. Nikasema si nimeshinda. Kafika huko barabarani, mizimu ya kwao sijui ndio imemkumbusha. Dada karudi winja winja, anaitaka kacha yake.
We.
Nikasema ya nini mie? Nikaitoa nikampa. Hivyo shogangu, unavyoniona hapa, nimekosa masharti yote sijaweza.
Kwanza pole shoga yangu.
Asante dada.
Du. Hivi unajua shoga yangu, sikia nikwambie. Unajua mume wako ni mtoto mdogo sana kwetu. Basi tuwe shoga yangu ndio umepoza poza wewe.
Nakusikiliza shogangu, nipe mbinu.
Nakupa mbinu ya kwanza na ya mwisho. Ukifeli mama la kwako, maana mume wako si unamjua? Mbinu yenyewe ndio hii. Umesema mume wako ana ulinzi wa kacha kwenye mkono.
Ndio.
Tengeneza kacha kopi inayofanana na ile ile ya mumeo. Usiku mkilala, mwekee feki, chukua ulinzi umepeleka kwa mganga. Hapo shoga yangu ukifeli la kwako.
Shoga yangu, wewe una mambo.
Si ndio sisi bwana. Atatushindaje mtoto mdogo, mtoto wa juzi huyo.
Yaani ninavyokuambia nilikopo sina hata cha kufanya kwenye akili yangu. Yaani wewe umenipa mbinu, nakushukuru Salma.
Shoga yangu hilo ndo la kwanza na la mwisho, usizite miguu yako tena hapa je nikushauri, ndio ishamaliza, ikifeli la kwako.
Yaani hilo siwezi kufeli shoga yangu.
Haya shoga yangu, pole.
Asante Salma.
Oh, wife.
Hey,
Kumbe nimeingia muda mwafaka.
karibu.
Asante bwana. Nasikia harufu nzuri nzuri bwana.
Karibu.
Kweli nimeamini. Sauti nzuri humtoa nyoka pangoni.
Kweli.
Kabisa. Lakini harufu nzuri ya chakula chako imenitoa chumbani kuja hapa mke wangu. Kinanukia
Kweli.
sana.
Nakujua unachopendaga chi baba yangu. Wewe ule chakula, ushaanza mambo yako.
Alafu wewe kwa kujifanya unajijulia wewe utaniteka vibaya.
Karibu chakula.
Asante mke wangu. Aisee. Mbona Siti simuoni mezani? Yuko wapi?
Siti upo ndani.
Kwa nini haji kula?
Subiri nimuite. Siti! We Siti!
Abe.
Chakula tayari, njoo ule.
Wewe mbona uli?
Sisi amepika tena mapilau.
Vipi, si ndio chakula chako pendwa hiki?
Natoka lini umeanza kuchagua chakula wewe?
Nakula.
Nini hiki?
Mume wangu, kiukweli hata mimi hali inanichanganya. Maana hata juzi nilimkuta pale nje anaongea peke yake. Nikamuuliza wifi yangu nini shida, akaniambia hana shida yoyote. Na hata leo nilipita pale sebuleni nimekaa, alipita kwa kasi sana. Nikamfuatilia nikamkuta nje anatapika. Nikamuuliza nini shida wifi yangu, akaniambia tena sina shida yoyote. Sasa sijui tufanyeje mume wangu.
Siti. Siti.
Abe. Abe kaka.
Kaa. Unaweza ukanieleza kiufasaha una shida gani?
Sina shida kaka.
Nakuuliza kwa mara ya mwisho, una shida gani?
Kaka, si nimesema sina shida.
Hivi nachokifikiria niko sahihi au ni akili yangu? Kesho inabidi twende hospitali nikapate uhakika juu ya ile.
Sawa mume wangu.
Na kama ni kweli ninachokifikiria kipo sawa, nitajua kilichomtoa kanga manyoya. Alafu na wewe
Sasa mimi nimefanyaje?
Kasongo, hivi unafikiri huu mtindo wa siku 2 hadi 3 au kwa nyumbani kwako, je, ni sahihi?
Kwa nini unasema hivyo?
Sina maana kwamba nakufukuza kwangu au kwa kuwa nipo single wewe upasi kuja kwangu kunitembelea, isipokuwa najiuliza wiki hadi 2 unakuwa wewe upo kwangu mimi. Nadhani hata wiki iliyoisha ulimaliza ukiwa kwangu. Sasa je, kwa upande wa shemeji hili liko sawa kweli?
Stefano, mimi nadhani kuna vitu ambavyo hujavijua kuhusu mimi. Lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea baina yangu mimi na mke wangu.
Hata na mimi nahitaji kuvijua kwa sababu kiukweli naona kuna vitu kama vinaenda wrong kwa upande wako. Kwani ni vitu gani ambavyo shemeji anavifanya? Maana mimi naona kama unaenda wrong rafiki yangu.
Mke wangu alikuwa anajihusisha na mambo ya kausha damu, tena kwa siri. Ikapelekea hali ile swala likaniingiza mimi kwenye madeni. Vitu vya ndani vinachukuliwa nanunua vingine, vinachukuliwa nanunua vingine. Lakini mimi nikafuta nikasamehe yote hayo. Lakini kuna kubwa zaidi ambalo ili swala kaka linaniumiza mpaka leo. Ilifika hatua mke wangu mimi anatembea mpaka na afisa mikopo.
Unasema? No. Niseme pole sana rafiki yangu juu ya hayo yote. Mimi nilikuwa sijui chochote Kasongo, na hujawahi kuniambia hivi vitu. Ina maana hii inapelekea hata ile siku unamgea yule binti pale baa apokee simu ya wife, mimi nilishindwa kukuelewa.
Yeah. Nashukuru kama umeweza kulijua hilo. Maana akili yako ilikuwa inawaza moja tu, na kwamba pengine mimi namsaliti mke wangu. Lakini mimi hata siku moja sijawahi kudiriki kumsaliti mke wangu hata siku moja. Nampenda sana, lakini yeye hajui hilo.
Pole sana rafiki yangu. Lakini mimi nilikuwa na kitu kimoja cha kukuelekeza. Mbali ya hayo yote yaliyotokea, mimi sikushauri umwache shemeji au uendeleze hii mienendo ambayo unaendelea nayo, ijapokuwa maamuzi na muamuzi wa mwisho ni wewe mwenyewe.
Najua swala la hili mimi kuonekana kwako siku mbili, siku tatu au zaidi hata ya wiki nzima.
Yeah.
Ni vile tu ambavyo basi niliamua tu niwe, yani baada ya kugundua hilo niliamua tu kuona mbali. Pengine labda kuona atajifunza au atajua alipokosea ni wapi. Na kingine kaka, mimi najijua nina hasira mbaya sana kaka. Nitakuja kupata kesi kama nitaendelea kukaa naye karibu hivi.
Mbali na yote, lakini mimi sikushauri kufanya kitu kibaya chochote kwake, ila maamuzi mengine na imani wewe una uwezo wa kuyaamua, lakini usifikie mbali kimaamuzi. Wale ni watoto wa kike. Pole sana rafiki.
Okay. Mimi nimekuelewa kaka. Siwezi kukuangusha katika hilo. Hata hivyo mimi sio mkaaji. Mimi leo sijaja kulala kama siku zingine bana. Mimi natoka leo nataka nikalale tu, basi tu. Acha tu niondoke zangu. Sasa tutaonana hata kesho, kesho kutwa.
Okay, sawa. Mimi nikutakia usiku mwema rafiki yangu. Pole sana.
Basi sawa. Haina shida.
Good night.
Pamoja.
Chini ya jua, chini ya jua, oh, chini ya jua.
Siti. Najua unajua jinsi gani ninavyokuamini kaka yako, na wala sitegemei kwamba hata siku moja utakuja kunidanganya. Na kuuliza tena kwa upole kabisa, una uhakika hakuna shida inakusumbua?
Kweli kaka, mi nipo sawa, wala hata siumwi, sina shida yoyote.
Sawa, ngoja tusubiri majibu ya daktari niridhike kabisa.
Chini ya jua, chini ya jua, oh, chini ya jua, chini ya jua, chini ya jua, kuna mambo mengi.
Poleni kwa kusubiri. Asante.
Asante dokta.
Naombeni ofisini, ila Siti, naomba utusubirie hapa.
Okay, sawa.
Sawa.
Subiri hapo. Sawa.
Okay. Ulisema wewe ndo kaka yake?
Yes doctor, mimi ndo kaka yake na huyu ni wifi yake.
Yeah. Ukiwa kama kaka, umejiandaje kupokea majibu ya mdogo wako?
Ah, doctor, kwa kuwa ukubwa ni jalala, sina budi kuyapokea kwa namna yoyote ile.
Usifike mbali. Vipimo vyetu vinaonyesha mdogo wako ni mjamzito.
What? Sawa.
Dada, mmesoma kadi yenu.
Asante.
Haya.
Unamwona huyu mwanaharamu?